Kuendelea kumpongeza Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Singida Magharibi kaka yetu Kingu kwa kazi kubwa na njema ambayo anaifanya katika jimbo lake ya kuwasilisha kero za wananchi katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hakika huwa anafanya kazi kubwa sana na tunaona mambo makubwa ambayo anaendelea kuyafanya. Lakini pia tunamuomba atufikishie salamu zetu za dhati sana na shukrani zetu za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kamwambie mama yetu sisi vijana wa Ikungi tuko pamoja na yeye na tutayasema yale mazuri na mema yote ambayo anayafanya. Sio Ikungi ambayo ilikuwa. Sasa hivi na sisi tunasimama tunasema na sisi ni wilaya. Hakika kwa mambo makubwa ambayo anafanya nini anaendelea kuyafanya. Ndugu zangu, Waminyuge wapo? Mheshimiwa mbunge amesimama bungeni akawasemea wana Minyuge, wana Singida Magharibi, tumepata daraja ambalo limetumia almost bilioni kama 2. Muone namna gani tunaye mheshimiwa mbunge ambaye anajua kero za wananchi wake. Lakini pia hajaona, ameona haitoshi. Katika jimbo lake sasa hivi karibia kila kijiji, kila kitongoji shule zimejengwa. Ule umbali wa watoto kwenda kusoma mbali umepungua. Tulikuwa kwenye asilimia 40, sasa hivi ndugu zangu tuko kwenye asilimia 90 na kitu. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuendelea kumwombea dua ndugu yetu, na sio kumwombea dua tu peke yake, kuendelea kumsemea. Hili kwa dhati ya moyo wangu, vijana tumekuwa ni watu ambao tunatumika. Tukishaachwa, ukimfuata mtu kumwelezea shida yako, anakwambia kwani si nilikupa hela ndio ukanichagua? Hii awamu iwe awamu ya mwisho ya vijana kutumika. Tukatumike sehemu moja tu ya Chama cha Mapinduzi. Lakini tukimaliza kura za maoni tuingie kuitafuta dola ya Chama cha Mapinduzi. Vijana mmekuwa na tabia, tukitoka kwenye uchaguzi mtu wako hajashinda, tunatengeneza makundi ya vyama vingine. Nasema kama mwenyekiti wa umoja wa vijana wilaya ya Ikungi, hili jambo katika awamu yangu ya uongozi sihitaji kuliona. Kama unaona hautufai ndani ya Chama cha Mapinduzi, ni bora ukatoka mapema tukajua haupo. Tunaelewana vijana wenzangu? Kwenye uchaguzi wa kura za maoni simzuii mtu kuwa na upande, lakini mimi nasema bado hawa wabunge wetu wanao mambo makubwa sana ambao wametufanyia. Anaweza akawa hajakugusa wewe, lakini tumeguswa kwa kila mmoja wetu. Kuletewa shule ni tumeguswa. Hujasoma wewe kwenye hiyo shule, atasoma mtoto wako. Hujasoma wewe, atasoma mdogo wako. Tumeguswa. Tumeletewa vituo vya afya, zahanati. Hujaumwa wewe, ataumwa mzazi wako, anaenda kutibiwa pale. Lakini barabara tunapita vizuri. Sisi vijana ni watafutaji, tunapita vizuri katika barabara ambazo zimetengenezwa. Kwa tunao wajibu wa kuwapa shukurani. Yaani tusiseme kwamba tukimchagua 2025 ndio tufanyie nini? Basi tufanye 2025 ya kwenda kuwapa nini? Shukurani kwa haya ambayo wametufanyia.